Good morning, karibu AyoTV na millardayo.com. Leo ikiwa ni Disemba 23, 2018. Kesho ni Disemba 24 na kesho kutwa itakuwa ni Disemba 25. Nianze kwa kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Maandalizi yaendelee kuwa mema, tupokee mwaka tukiwa wenye furaha. Nategemea mimi na nyie tutakuja kukutana tena kwenye mwaka mpya, kwenye maandalizi ya kuelekea mwaka mpya. Kuanzia kesho mtakuwa mko naye Alice Tupa. Vodacom wanatupa nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa asubuhi ya leo, na niko tayari kwa ajili ya kupitia kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Sasa kutuma pesa Kenya si jambo la kujiuliza mara mbili mara tatu ukiwa na M-Pesa. Unatuma pesa Kenya kwa wakati wowote ule ambao unataka wewe, na aliyeko Kenya anakutumia kwa wakati wowote anaotaka yeye, ili mradi tu katika akaunti yake ya M-Pesa kuwe na pesa. Nianze na gazeti la Tanzania Daima. Membe afanya uamuzi mgumu sasa kukutana na Dr. Bashiru mahakamani. Habari zaidi katika ukurasa wa 4. Magufuli kupokea ndege ya Airbus leo, lakini muungano hatari kwa CCM 2020 wamnyooshea kidole Waziri Masauni. Polisi da vigodoro diskototo marufuku. Wafanyabiashara walilia bandari kavu Dar es Salaam. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 24. Upande wa habari za michezo, Mtibwa Sugar yatupwa nje CAF, lakini mengine kwamba Simba Sports Club piga hao. Azam FC yaanza kulisaka Azam Sports Federation Cup. Basata wazidi kuwakomalia Diamond Platnumz na Rayvanny. Hii ndio inaonekana gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele, na upande wa habari za michezo unaonekana hivi. Gazeti la Mwananchi, waziri apigwa tiketi Ubungo. Lakini habari nyingine inasema vyama 10 vya mvaa Jaji Mutungi, adhabu Basata Diamond sasa jino kwa jino. Siasa, mjadala wa kauli ya Rais Magufuli kuhusu polisi. Lakini habari nyingine inakwambia Jafo Mkuchika wajifungia saa 10 kutafuta kutatua mgogoro wa RC na madc. Mapya yaibuka, aliyejirusha gorofani na kufariki dunia. Katika upande wa habari za michezo, Nkana lazima wakae, ni kufa au kupona, ndivyo itakavyokuwa Simba itakapoikabili Nkana jijini Dar es Salaam leo. Mtibwa Sugar na yenyewe yatoka kwa 5-1 shirikisho. Hivi ndivyo inaonekana gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele, na upande wa habari za michezo ukurasa wa nyuma inaonekana hivi, kuna picha inamuonyesha kocha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Rubani Mtanzania aishusha Airbus, ndio habari kubwa katika gazeti la Habari Leo. Nasema, lakini mengine nasema wapinzani wavutana mswada vyama vya siasa. Jaji mkuu Kenya mkewe wanusurika kifo. Maofisa wa utumishi 56 wafyekwa mishahara kwa uzembe. Katika ukurasa wa nyuma anasema Simba ya hapa kufa na Nkana. Arsenal yainyoosha Burnley, Mtibwa yaaga CAF. Sirudi kwenye utangazaji, mimi Mazu huyo. Ni Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Upande wa habari za michezo basi inaonekana hivi. Nishike gazeti la Mtanzania linasema Christmas chungu kwa vigogo 29. Kuna picha ikiwa inamuonyesha Mbowe, Matiko, James Lugemalila na Abinda Seti. Lakini abiria wanaosafiri kwenda mikoani wasota da. Askofu ayavaa mataifa ya nje, ni askofu wa kanisa la Anglikana. Diskototo vigodoro marufuku, habari zaidi katika ukurasa wa 3. Simba Sports Club ni kufa au kupona leo. Klopp unahitaji pointi 105 kunyakua ubingwa EPL. Mtibwa Sugar maji yamezidi unga. Katika ukurasa wa nyuma inaonekana hivi. Nishike gazeti la Tanzanite kabla ya kuingia katika gazeti la Nipashe. Airbus JPM kaishusha, ni ndege ya aina yake inayotua leo, vionjo vyake usipime. Magufuli yaishangaza Afrika, upinzani jifanye mnajikuna. Mpango wa ATCL kupasua anga Ulaya, Air Asia wanukia. Kigoma wataka uraia wazito uchunguzwe. Wapinzani wanaopinga mswada wa vyama vya siasa waumbuka. Mtibwa yang'oka shirikisho, hatujatoa msamaha kwa kina Diamond Basata. Simba kusuka au kunyoa. Tanzanite ile. Gazeti la Nipashe Jumapili, Nipashe mwanga wa jamii, msomi UDSM ajiua kikatili kisa ajira, ajishusha kutoka ghorofa ya 3, aacha ujumbe mzito, mashuhuda wasimulia mkasa mzima wa tukio. Waziri akutana na madudu stendi ya mabasi Ubungo, lakini Membe afungua kesi kudai mabilioni. Video ya trafiki kupokea rushwa ya mchefua IGP. Kocha Simba Itafumulia mbali, awaita mashabiki, adai kazi ni moja tu, Nkana isitoke Taifa Leo. Yanga yaiangukia TFF ugumu wa ratiba, lakini Ronaldo sasa benchi linamuhusu. Nipashe katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa nyuma basi linaonekana hivi. Gazeti la Mwanaspoti ndio ambalo nalishika muda huu hapa. Kagere na Boko kazi ni moja tu, na ni Simba na Nkana leo, ligi ya mabingwa Afrika. Zawadi ya Zaera pressure kwa ajibu, lakini Mtibwa laba mwakani tena. Sanchez akataa msala wa kubeti. Achia njia, Pierre Aubameyang sasa amekiwasha. Mwanaspoti hili katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa nyuma basi inaonekana hivi. Nihitimishe na gazeti la Dimba linatuambia watapoteana, Mo Dewji awapandisha mzuka wachezaji. Chama Kagere Okwi waapa kufia uwanjani. Yanga yatangaza vita mpya, Zaera atuma ujumbe mzito kwa wachezaji. Mbelgiji aibadilishia kikosi Nkana. Mtibwa ndio basi tena. Isco malaika aliyegeuka shetani Santiago Bernabeu. Wako vizuri, Aubameyang awapa Arsenal zawadi ya Christmas. Dimba hili ndivyo ambavyo nimehitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya leo kwa asubuhi ya leo Disemba 23. Nikutakie Jumapili njema.